Kitovu cha maarifa kwa mustakabali wako.
Na katika mwezi wa Ramadhani tunakwenda kutaka msamaha kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, sisi tunaotaka kwenda kusamehewa tumeshawasamehe wenzetu? Wewe ambaye unataka kwenda kusamehewa, kuna watu wamekukosea vile vile, je, umewasamehe? Sisi tunasema hili tutakwenda nalo kiyama, lakini kataani kataani simsamehe. Alafu wewe unakaa kuja hapa unamwambia Allah Subhanahu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kweli jamani? Twende katika Suratu Nur. Katika Suratu Nur kuna kisa muhimu sana. Mama Aisha anazuliwa uovu kabisa, na Bibi Aisha alikuwa ni mtoto wa Sayyidina Abubakar. Na katika bahati mbaya, katika uvumi ule na uzushi ule ulianzishwa na wanafiki, lakini Waislamu waliokuwa na imani zao wakauchukua na kuuvaa na kuueneza. Katika watu ambao walikuwa wanaueneza, mmoja alikuwa ni yule ambaye anafanya nini? Anasaidiwa na Abubakar. Kana na ubinadamu, hakutarajia kwamba yule anaweza kufanya lile. Saidina Abubakar akasema kwamba mpaka wewe basi unalifanya hili, sitoweza kufanya nini? Kukusaidia tena. Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya ambayo ilikwenda moja kwa moja kumgusa nani? Sayyidina Abubakar. Allah anasema waliyafu waliyasfahu, waliyafu waliyasfahu, na wasamehe, waliyasfahu, na wapotezee kabisa, manake kama vile jambo halikutokea. Allah akauliza, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyie hamutaki, hamupendi kwamba Allah awasamehe makosa yenu? Sasa litizame hili la kuzishiwa mtume, la kuzushiwa mke wa mtume, na Abubakar ndi mtoto wake, na huyu Abubakar ndiye ambaye alikuwa anafanya nini? Anamfahamu msaada huyu, lakini Abubakar alitakiwa afanye nini? Asamehe. Na akasema kwamba nimefanya nini? Nimemsamehe. Seuze mimi na wewe, jirani yako mmekosana tu kwa jambo dogo tu, alafu unakuja kutaka msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, wacha Mungu hawaweki vifundo katika nyoyo zao. Hiyo ndio sifa ya wacha Mungu. Huwezi ukawa mcha Mungu na huku na mifundo katika moyo wako, sio ucha Mungu huo. Allah anasema inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale ambao wanamcha yeye, walladhina hum muhsinun, na wale ambao ni wenye kufanya nini? Wenye kufanya wema. Sasa wenye kufanya wema Allah anawasifu, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra walqadhimina alghaidha, na wenye kuzuia hasira zao, lakini walafina anin nas, wanapokosewa wanawasamehe watu. Na Allah anasema wallahu yuhibbul muhsinin, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wenye kufanya wema.
Ikhla Insights.
Lab.